Na kwa wavulana ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na GIGY Money na Zari the Boss Lady. Moja ya kile kinachoendelea kati ya wawili hawa ni baada tu ya mmoja kumtumia SMS mwenzake kuwa kipindi fulani wewe ulikuwa ni mchafu, kama ulikuwa hauogi, ulikuwa unanuka. Lakini yeye akamjibu kwa kuruka live na kusema kwamba dada, kipindi hicho huenda sabuni niliyokuwa natumia ilikuwa hainitakatishi, nilikuwa sijajipata vizuri. Saizi natumia sabuni safi kabisa kwa sababu nimeshajipata. Lakini Watanzania wakaona kama vile Zari the Boss Lady amemdhalilisha sana GIGY Money kumwambia kwamba alikuwa ni mchafu hivi na hivi. Wamefunguka mambo mengi sana. Lakini GIGY yeye ameona isiwe kesi, amem-unfollow kabisa Zari the Boss Lady kwa kile ambacho kinaendelea kuongelewa na Watanzania wengi katika mitandao ya kijamii. Lakini yeye dada wa taifa kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja na kufunguka barua ndefu sana kuhusiana na issue hii ya GIGY Money na Zari the Boss Lady. Ni baada tu ya GIGY Money kumunfollow Zari the Boss Lady, amekuja na kuandika ujumbe ambao unasema ya kwamba GIGY kamunfollow Zari, akaendelea kwa kusema ya kwamba kwa hiyo GIGY, mwanzoni ulikuwa hujaelewa hadi tumekufumbua macho, sasa ndo umeelewa kwamba umekula za uso. Akaweka emoji za kucheka, akaendelea kwa kusema kwamba yani umeambiwa zamani ulikuwa mchafu kama ulikuwa huogi. Alafu nikikumbuka GIGY alivyokuwa anaenda Tandale hadi kwenye baby show na kumsifia Zari kila siku. Kumbe kipindi chote hicho alikuwa anamsogelea Zari, anamuona ananuka na haongei. I say GIGY, umechambwa kichambo cha mwaka. Akaweka emoji za kucheka, akaendelea kwa kusema kwamba sijakataa Zari kamsifia GIGY pia, lakini asingetumia maneno kama hayo ya kumdhalilisha mwenzake. Angemsifia tu bila kusema mambo ya kutokuoga au kuwa mchafu, angepungukiwa nini? Kwanza kwa usafi gani ambao Zari aliyokuwa nao hadi aone uchafu wa GIGY? Zari kaja kufundishwa kuvaa na Watanzania kwa vichambo vya Insta. Wote tunajua hilo. Zari wa zamani alikuwa anavaaje? Je, mtu amsifie sasa hivi anavyovaa vizuri alafu amkumbushe alivyokuwa anavaa zamani, tena kwa maneno makali, atajisikiaje jamani? GIGY, next time tumia ubongo kuliko hisia. Na ushukuru wa Tanzania tuna upendo, tumekusaidia kufumbua macho. La si hivyo tungekucheka tukakuacha na SMS yako uendelee kuisoma huko DM. Hayo yalikuwa ni maneno ya dada wa taifa baada tu ya kumunfollow. Dada wa taifa yeye alishauri ya kwamba angemblock kabisa, yani angemchamba alafu akamblock. Lakini GIGY yeye alichukulia kama tu swala la kawaida kuwa nimeambiwa kitu cha ukweli. Zamani kweli kipindi sijajipata huenda nilikuwa hivi na hivi. Lakini wadau mbalimbali wameendelea kuzungumzia issue hii ya GIGY Money na Zari the Boss Lady, wengine wakiwa upande wa GIGY Money, wengine wakiwa upande wa Zari, wakimwambia Zari the Boss Lady amemwambia ukweli, wengine wakimwambia GIGY Money kuwa sio vizuri, amezalilisha brand yako. Lakini wadau baada ya kupostiwa moja ujumbe huu na GIGY Money kumunfollow Zari the Boss Lady, wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao, kila mmoja akisema la kwake. Na wewe je, unamshauri nini GIGY Money kuhusiana na alichokiambiwa kuwa alikuwa ni mchafu, alikuwa ananuka, alikuwa kama haogi? Da, moja ya maneno makali sana ambayo Zari the Boss Lady ameyatumia kufikisha ujumbe wake kwa GIGY Money. Hebu tazame komenti za wadau mbalimbali wamesema nini baada tu ya ujumbe huu hapa ambao Zari the Boss Lady ameuposti. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema hivi: huyu ajuza alikuwa anataka tu attention ya Bongo, ndo safari hii akaamua kumvaa GIGY baada ya Wema na Hamisa kukaa kimya. Hajaongelewa na media za Bongo muda, alishajua kucheza na akili za Bongo na Wabongo ndo waliompeleka mjini, na hizo zote ni hasira. Kaona Simba yuko na Nasibu Junior kwenye shughuli ya Manara na GIGY alikuwa anacheza na kina Simba, Zuchu, Bisandra, ndo wivu wake ulipoanzia huyo ajuza. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani I wish GIGY atulie tu kwanza alafu amshushie kichambo cha mwaka. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba kweli Zari Hakuongea kitu kizuri, lakini tu wewe naye ukaenda kukandamiza msumari. Sio kitu zaidi ya chuki zako kwa Zari. Wewe furaha yako ni kumchafua Zari, ndo unasikia raha mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alikuwa hajamfollow. Ukiangalia kwenye ile DM chini utajua alikuwa hajamfollow kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona ni ya kawaida tu haya. Lakini dada na wewe humpendagi kabisa Zari, sijui ni kwa nini mlichukuliana bwana nini. Lakini huyu yupo South, huyu yupo Bongo, atapanda ndege lini kumfata? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sisi acha tusome komenti na kusikiliza kinachoendelea. Je, we mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, unazizungumziaje swala hili kati ya GIGY Money na Zari the Boss Lady? Nini ambacho unashauri wawili hawa wakifanye?